That Abraham came across while he was with the Lord.
Na vitu vyote walipitia wakati walikuwa na Mungu.
God told Abraham to move away from his residential home.
Mungu akaeleza Abrahamu ya kwamba atoke kwenye alizaliwa.
So there is where he was born.
Ni hapo ndio akazaliwa.
It is not easy to live where you were born.
Si rahisi kutoka kwenye ulizaliwa.
Maybe he thought that now how will I make it alone?
Saa zingine alikuwa anafikiria jinsi atafanya peke yake.
But let me take one of my brother's sons to be a witness.
Na akasema ya kwamba anataka kuchukua mmoja wa watoto wa ndugu wake ili akuwe mshuhudaji.
So, because by then he had no child.
Hiyo wakati hakuwa na mtoto,
So he felt like taking one that belongs to the blood so that he may go with.
aliishi ni kama anaweza chukua mmoja wa damu yake ili aende aishi nao.
But if we learn from what happened to Abraham after departing from their home,
Alikuwa ameishi hayo wakati alishatoka kwenye alizaliwa.
looked at as an hindrance, Lot as an hindrance to the blessings of Abraham.
Na Luti akawa vizuishi katikati ya baraka ya Abrahamu.
So there we also realize that you should look around when you want to receive your blessings from God.
Ni hayo pia inatuonyesha ya kwamba yafaa tuangalie eneo kwenye tuko kama tunataka baraka ya Mungu.
Because you may migrate with what God doesn't want you to migrate with.
Kwa sababu unaweza toka na uende na vitu Mungu hataki ukaende nazo.
Likewise, if you seek something from God,
Hiyo ndio sababu ukiomba kitu kwa Mungu
you must check on your companionship.
ni lazima utazame ama uangalie marafiki wako.
Check your company.
Angalia marafiki wako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
God never told Abraham to migrate with Lot,
Mungu hakuambia Abrahamu ili atoke na Lut,
but he just made a decision to migrate with the Lord.
lakini akaamua peke yake ili atoke na yeye.
And he never asked God when he was migrating with the Lord.
Na hakuambia Mungu wakati alikuwa akitaka kutoka na Lut.
He never questioned God that, shall I go with the Lord, the son of my brother?
Angeweza kuuliza Mungu ya kwamba nitoke na mtoto wa ndugu yangu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But he thought that was the best, best choice for him.
Alikuwa ameona hiyo ni chaguo sawa na yeye.
So he said that is better, it is wise to go with one of our own.
Alikuwa ameona ni kitu sawa kuenda na damu yake.
Glory to Jesus Christ. At times we love one of our own.
Saa zingine tunapenda watu wa kifamilia.
So when you see him, you see your relatives, friends, or your brothers.
Ukiona mandugu zako ama mtu wa ukoo wako,
You see them, you see your grandparents.
ukiwatazama unaona mababu wa zetu.
You see them, you're seeing your mother, your stepmother.
Saa zingine ukiwatazama unaona hata mama yako.
So you may think that that is well with you.
Unaweza dhani hayo ndio sawa na wewe.
That's why it happened that way for Abraham as well.
Na ikatendeka hivyo kwa Abrahamu.
So he just decided to migrate with one of his own.
Aliamua ili atoke na damu yake.
But he forgotten that he had made a question to God.
Alikuwa amesahau ya kwamba kuna swali aliweka mbele ya Mungu.
That God, you are telling me you shall bless me, really?
Na akauliza Mungu, uliniambia utanibariki kweli?
But I don't have an inheritor.
Na sina mtu yeyote mwenye atarithi.
Who will inherit my wealth?
Ni nani atarithi mali yangu?
Only my servant and the son to my brother.
Ama nichukue mtoto wa ndugu yangu.
Only the two, my servant and the son of my brother.
Ni mfanyikazi wangu na mtoto wa ndugu yangu.
Are they the ones to inherit my wealth?
Ni hao ndio watarithi mali yangu.
Because he wanted his own offspring.
Kwa sababu alitaka damu yake yeye mwenyewe.
He wanted his own offspring.
Alitaka mtoto wake yeye mwenyewe.
Glory to Jesus Christ. So he had a question God about that.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na yeye akauliza Mungu hiyo swali.
What are we learning here?
Ni nini tunajaribu kusoma hapa?
That even if you are praying, you should check the steps that you are taking.
Hata kama unaomba, inafaa uchukue kila hatua unapopiga.
You want your prayer to be answered.
Unataka maombi yako yasikike,
But have you questioned God really concerning you?
na umeuliza Mungu kweli kukuhusu wewe mwenyewe,
And have you questioned God your existence?
na umeuliza Mungu kweli kuishi kwako,
And have you questioned God about your deeds?
na umeuliza Mungu kweli kuhusu tabia zako,
Do you involve God in what you are doing?
na umeweka Mungu ndani ya vitu unafanya.
Even though you want from God,
Hata kama ndiyo unataka kwa Mungu,
but do you involve God in your actions?
lakini unaingiza Mungu kwa vitendo zako.
He wants God's mercy.
Ndiyo unataka neema ya Mungu.
If Abraham wants God's mercy really,
Abrahamu ndiyo anataka neema ya Mungu,
but was doing some things like migrating the person without involving God in that.
lakini akatenda jambo ya kutoka na mwingine bila kuuliza Mungu.
We are learning this, that when God wants you to migrate, you go by yourself.
Tunasoma hii ya kwamba Mungu akitaka kuenda, enda wewe mwenyewe.
If you are married, you just go with your wife.
Kama umepata kuoleka, enda na bibi yako.
And if you have children that you've been given by God, go with your children.
Ukiwa na watoto wako umepewa na Mungu, enda na watoto wako.
But don't extend your mercy by going with some other people whom you not involve God in.
Na usikuwa yule mwenye wa neema, yule unataka kuenda na yule mwenye Mungu hahitaji.
That's a challenge that Abraham had to meet.
Hayo ni changamoto Abrahamu akakutana nayo.
So now it comes a scenario where now they are blessed, really.
Sasa ikafika wakati ndio wamebarikiwa, na sasa vitu zikakuwa mingi.
And now the flocks are much. Their flocks are now many.
Sasa wako na mifugo mingi,
But the ground is not enough for the flocks.
lakini kwenye wanaishi ama pali pa kufuga hakuna.
From there we can see the soul of Lot, how it looks alike.
Na hapo tutaona roho yake Lut jinsi inakuwa.
Then he had to quarrel now, not thinking of who had made him to be there.
Ilibidi akakumbuka yule mwenye akafanya akawa hapo.
He began quarreling the servants of Abraham,
Akaanza sasa kupigia wafanyikazi wa Abrahamu kelele.
not thinking that they are representatives of Abraham.
Hakuweza kukumbuka ya kwamba hata yeye pia ni kama wale wengine.
Even in our life, we can quarrel with other people,
Hata kwa maisha yetu huwa tunabishana na wengine,
not thinking that we are hurting some people behind them.
na huwa tunasahau ya kwamba tunaumiza wengine kinyume.
So he was quarreling the servants of Abraham, not thinking that he's hurting the Abraham soul.
Na yeye angeweza kukumbuka ya kwamba akapigia wafanyikazi kelele anaumiza Abrahamu.
We should know how we are handling issues.
Inafaa tujue jinsi ya kupitia jambo.
And we are learning that we should not live a life of quarreling.
Na tunajifunza ya kwamba hatufai tuishi maisha ya kugombana.
We've been taught to live a life of dialogue.
Tumefunza ya kwamba inafaa tunaketi chini tukiongea.
And you know, dialogues moves mountains.
Na unajua tukikaa chini tukiongea huwa milima inatoka.
With the dialogues, we can see even our country being built in every corner.
Tukiketi chini tukiongea tunapata hata nchi yetu inajengwa.
Dialogue has peace in it.
Kuketi chini na kuongea iko na amani.
Glory to Jesus Christ. So we've been taught a powerful message today
Utukufu kwa Yesu Kristo. Tumefunzwa jambo yenye iko na ukuu ndani yake.
that Abraham loved the Lord
Abrahamu ndiyo alipenda Lot,
and he decided to move with the Lord,
akaamua kutoka na Lot.
but not knowing that he's moving on with an hindrance.
Angeweza kujua ya kwamba anatoka na vizuizi.
The Bible says until they depart is when the Abraham was blessed more.
Imenakiliwa ya kwamba mpaka wakati waliwachana ama kutengana ndio akapata kubarikiwa.
And that's where we came to realize that Lot became an hindrance of blessings to Abraham again.
Na hapo ndio tukakuja kugundua ya kwamba Lot alikuwa vizuizi kwa baraka za Abrahamu.
This was not a message for me to teach,
Hili haikuwa jambo ama ujumbe yake ya kufunza.
but I wanted to emphasize much on it
Anataka ili aingilie ndani yake,
for us to understand that the message we are given is not in vain,
ili tupate kuelewa ya kwamba jambo haikuwa ya hivi hivi,
but it's a message that can make you prosper.
na ilikuwa ujumbe yenye inaweza fanya tukaendelea.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
I'm moving to the book of Mark.
Anaenda kwa kitabu cha Marko.
And I want you to pay attention and be attentive,
Lakini
because I might go fast concerning the time.
kwa sababu ataenda kwa haraka, sababu wakati umeenda.
I want to read it out from verse 1, Mark chapter 2, from verse 1 to 12. The Bible says, I will be reading without translation, so pay attention to this. I always use simple English so that anybody can understand.
A few days later, when Jesus again entered Capernaum, the people heard that he had come home. So many gathered that there was no room left. Many decided to gather that there was no room left at all, not even outside the door. And he preached the word to them. Some men came bringing to him a paralytic. Some men came bringing to him a paralytic carried by four of them. Some four men came with a sick person, a paralytic person. Paralytic person in Luo language is Atany. Jatan. Amen. So it's written here, verse 3. Some men came bringing to him a paralytic man, a paralytic carried by four men, four of them. Since they could not get him to Jesus because of the crowd, they made an opening in the roof above Jesus. After digging through it, lowered the mat the paralyzed man was laid on. Verse 5. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, "Son, your sins are forgiven." Verse 6. Now some teachers of the law were sitting there, thinking to themselves, why does this fella talk like this? He's a blaspheming. He's blaspheming. Who can forgive sins but God alone? Verse 8. Immediately Jesus knew in his spirit that there was what they were. Immediately Jesus knew in his spirit that this was what they were thinking in their hearts. And he said to them, "Why are you thinking these things? Which is easier to say to the paralytic, 'Your sins are forgiven,' or to say, 'Get up, take your mat and walk'?" I'm coming and again, verse 9. Which is easier to say to the paralytic, "Your sins are forgiven," or to say, "Get up, take your mat and walk"? But that you may know that the Son of Man has authority on earth to forgive sins. He said to the paralytic, I tell you, get up, take your mat, and go home. Verse 12. He got up, took his mat, and walked out in full view of them all. This amazed everyone, and they praised God, saying, "We have never seen anything like this." May God bless his words.
Mungu akabariki neno lake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Jesus came across the paralyzed person.
Yesu alikutana na yule mwenye angeweza kutembea.
A paralytic person.
Yule mwenye angeweza kutembea.
He was sick, paralyzed.
Ndiyo alikuwa mgonjwa.
Very paralyzed.
Alikuwa mgonjwa.
That things people meet on life.
Kuna vitu watu wanakutana nayo maishani.
This person also meet that in his life.
Hata
It's the spirit that came to fight him on his way of life.
na hiyo ndio mioyo ikakuja kupigana na yeye kwa maisha yake.
You do see people speaks when somebody is dead that so and so has finished his race.
Unaona watu huwa wanaongea mtu akikufa fulani amemaliza mwendo wake.
So there are things that we can meet in our life.
Kuna vitu tunaweza kutana nayo kwa maisha yetu.
They can paralyze our system.
Hizo vitu huwa zinaweka unyonge maishani mwetu.
This paralytic Person, he was not capable of standing up.
Na huyo mtu angeweza kusimama kwa mguu lake,
He was not capable of standing up.
angeweza kusimama kwa mguu lake, hata angeweza kuinama, hata hawezi kuongea.
Neither squatting on his knees. Not even to speak. He was paralyzed.
Alikuwa mlemavu, angeweza kupata majibu, lakini jibu wenye alikuwa nayo,
He had no solution. But the only solution that he had is to lie down on his bed.
angeweza kulazwa kwa mtandani mwake.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
He was there on bed.
Alikuwa hapo kitandani,
He was not capable of speaking.
angeweza kuongea,
But up comes some four men
lakini kuna wanaume wengine wanne
who were seeing the person suffering.
wenye walikuwa wakitazama huyo mtu akiteseka.
To me, I believe even the person was not speaking.
Yeye mwenyewe anaizamini angeweza kuongea,
But you know, we can reach a scenario
lakini inaweza fika mahali,
in a situation where you cannot speak, but you can listen.
inafika mahali unaweza kosa kuongea, lakini unasikia.
That's why even if you go to the sick person,
Hiyo ndio sababu ukienda kwa mgonjwa,
just speak, he's sick, very sick, but he will listen.
anaweza kuwa mgonjwa zaidi, lakini atakusikia.
And some people has been talking ill to those who are sick
Na wengi wameongea vibaya kwa wale wagonjwa
because they don't understand even themselves,
kwa sababu hawawezi jieleza.
thinking that this was an enemy
Wanaweza dhani hao ni maadui,
and is now too sick, he cannot even understand.
lakini sasa ni mgonjwa zaidi, hawezi eleza.
When God does a miracle, he will tell you what you spoken.
Wakati Mungu atatenda miujiza atakueleza yote.
Here comes a scenario.
Hii inakuja mahali
The person was too sick,
mtu alikuwa mgonjwa zaidi,
and he's a man very paralyzed.
na huyu ni mwenye angeweza kutembea.
He's a paralytic man.
Alikuwa mtu kilema.
Glory to Jesus Christ. He will not speak.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Angeweza kuongea, angeweza kulala chini,
He will just sleep down. Maybe he was not even in a position of turning round.
hata angeweza kugeuza.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
But there comes a person
Lakini kuna kuja kwa mtu mwenye alipatikana kwa ulimwengu mzima.
who was given to the entire world. His name is Jesus Christ, Son of Living God.
Jina yake ni Yesu Kristo.
Here comes Jesus.
Huyu Yesu Kristo ndio huyu.
They heard this somebody
Akasikia kuna mtu,
calling himself the Son of Man.
walikuwa wanasikia anaitwa mwana wa binadamu, yeye ako karibu,
He is around. And we heard today is going to teach somewhere here.
na leo anaenda kufunza mahali
To where he's teaching people tonight.
hapo kwenye atafunza watu na usiku.
We will carry this paralytic person.
Tutabeba huyu mlemavu,
We'll go and take before him.
tutapeleka mbele yake.
We heard he has been healing many people.
Tumesikia amekuwa akiponya wengi,
We heard the miracles have been done by him.
tumesikia ametenda miujiza mingi naye, na wale wenye wangeweza kuona wanaona,
Some who lost eyes have eyes. Those who lost their sight, they have eyesight.
wale wenye walipoteza macho wanaona, wale wenye wangeweza kutembea wanatembea, wale walemavu wanatembea, wale wenye wangeweza kusikia wanasikia, na wale wafu wanafufuka.
Those who are parallel are walking. Those who are crippled are walking. Those who have no ears can hear. Then the dead is being raised. We heard is doing wonders.
Tunasikia anatenda wengi, na tumeamini tutakuwa na furaha leo.
We believe that we are having today. Nothing like paralysis that can stand before him.
Hakuna kitu kama hii itasimama mbele yake.
Our sickness is nothing before him.
Magonjwa yetu si kitu mbele yake.
They talk of themselves and said he has done wonders more than the one that we are having.
Na wakaongea kuhusu wenyewe, na wakasema ametenda mengi, ametenda mengi.
Some people were born eyeless
Watu wengi wenye wangeweza kuona, na akafanya sasa wanaona.
and they made them to see. Some were born sick.
Wengi wakazaliwa wakiwa wagonjwa, na wengine wamekuwa wamelazwa kwa miaka 38, na akafanya sasa wamekuwa na uzima.
Some have been bedridden for 38 years. And he has made them to be alive. He's doing well wherever he goes.
Popote anapoenda tunasikia anatenda mema.
We heard he's doing well. Wherever he goes, he's doing well to that environment.
Popote anapoenda anatenda mema kwa hiyo eneo.
The sick are being healed.
Wagonjwa wanapata kupona, wengi wanarudi kwa mafikirio zao, na hata walemavu wanatembea, na wale wafu wanafufuliwa, na wale hawasikii wanasikia, hata wale wenye wasikuongea wanaongea,
Many people are coming back to senses. The people are walking. The dead is being raised. The deaf are hearing. The dumb are speaking. What of these paralytics?
The Bible says that house was full of people.
Biblia yaeleza na ile nyumba ikajaa na watu.
It was not easy reaching Jesus.
Haikuwa rahisi kufikia Yesu.
At times we may meet the hindrances.
Saa zingine wanaweza fikia wako, uko na unataka kufika, lakini watu ni wengi.
You have a desire, but there's an hindrance. You may have a desire, but you come across the hindrance.
Saa zingine unaweza kuwa na mahitaji, lakini unapata kama kuna vizuizi.
For sure you are thirsty, but there is hindrance.
Ya ukweli uko na kiu, lakini kuna umati.
You are suffering, but there is hindrance.
Ndiyo unateseka, lakini kuna vizuizi.
I want to say today that is faith beyond the hindrance.
Nataka kuambia leo, na unaweza kuwa na imani kushinda vizuizi.
There is faith beyond the hindrance.
Kuna imani kinyume ya vizuizi.
The poor people with a paralytic person, they have on their shoulders.
Na hao watu wenye walikuwa na yule mlemavu, wenye walibeba kwa mgongo yao, wakaona kuna umati ya watu.
They saw there's a bigger crowd. For sure they will not allow us to reach Jesus.
Ya ukweli hawangeweza kubali wafikie Yesu, hawangeweza kubali wafikie Yesu, na ni lazima tuwafikie Yesu, hata kama watu wamekuwa vizuizi, hata kama imekuwa na umati hivi, ndiyo ni lazima tukutane na Yesu.
They will not allow us to reach Jesus. And we must reach Jesus. No matter the kind of hindrance, no matter huge is the hindrance, we must meet Jesus. Today we are not going back with our problem.
Leo tutarudi na shida zetu, leo tutabeba shida zetu nyuma, na tunaenda tukamwache kwa mguu wa Yesu.
We will not carry back our problem. We are going to leave it at the feet of Jesus. The problem that we are having here, by then they were carrying on the shoulder.
Na shida yenye tuko nayo kwa sasa, na hiyo wakati tukawakambeba mgongoni, ndiyo huyu mwenye tumebeba mgongoni, shida yake ya hii mguu yake hatutarudi nayo, hata kama kuna umati hivi, kuna umati ni kubwa, hatuwezi fika kwa nyumba, lakini lazima tufikie Yesu.
The problem we are carrying here, this problem of paralytic person, we are not going back with it. Even though people are many, the crowd is too big, we cannot enter the house, but we must reach Jesus. They thought in their senses that reaching Jesus Christ, reaching to Jesus Christ is a paramount.
Wakafikiria hivyo, na wakati kufikia Yesu, kufikia kwa Yesu, na hiyo itakuwa ni shida kubwa.
Reaching to Jesus Christ is authentic.
Kufikia kwa Yesu haitakuwa rahisi, na ni lazima tufikie Yesu.
We must reach to Jesus. They decided by themselves, we shall go on top of the roof.
Wakaamua wakati yao, wakaamua wakaipanda juu ya paa.
After having realized where Jesus is, we shall go on top of the roof.
Wakati waligundua penye Yesu yupo, na wakaenda juu ya paa, na wakakata juu ya paa, na wakakaa juu ya paa, na wakamwingiza chini, wakaingiza chini na shida yao, na hapo chini ya mguu yake wataingiza shida zao kwa mguu yake,
We will cut on top of the roof. We will cut a place on top of the roof. Then we will lower. We will lower problem to Jesus. At his feet, we will lower our problem. At his feet, we will lower our problem.
wataweka shida zao.
They never bothered even to lower it on top of Jesus.
Wangeweza kujali hata kama walikuwa wanaweka juu ya kichwa yake.
I don't think they had such senses
Hawezi kujua ya kwamba hata walikuwa na hiyo mafikiri,
that they may lower that heavy load on top of Jesus.
wanaweza weka hiyo mzigo yote juu ya kichwa ya Yesu,
But because Jesus Christ is the load bearer,
kwa sababu Yesu ndio mwenye anabeba mzigo.
so they never bothered about that.
Hawangeweza kujali hayo,
Because Jesus Christ came to carry all our load.
kwa sababu Yesu alikuja kubeba mzigo yetu.
What matters is that they are going beyond the hindrance.
Yale ninajalishi, walikuwa wanajali ni kuenda mbele ya umati, hawangeweza kujali ni nini.
So they never bothered what. What they were bothered is how to took away the hindrance.
Yale yenye walijali ni kutoa vizuizi.
How can they take away the hindrance? That's what they are.
Watatoa vipi vizuizi?
Because we must reach Jesus.
Kwa sababu ni lazima tufikie Yesu.
What will we do right now?
Ni nini tutafanya sasa?
Because we want to reach Jesus.
Kwa sababu tunataka kufikia Yesu, na hii mzigo yote hatutaibeba kwenda na kurudi.
This heavy load, we will not carry it to and fro. We came with the eight, and we are not going back with it.
Tulikuja nayo na tutarudi nayo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
Then they decided to go on top of the roof and to chop off a given area so that they may lower the load of the paralytic person at the feet of Jesus Christ.
Wakaamua wenyewe, wakapanda juu ya paa na wakakata mahali ili waingize hiyo mzigo, waingize hiyo mzigo ya mwenye mlemavu mguu ya Yesu.
That was their intention.
Hiyo ndio ilikuwa haja yao, kwa sababu kufika kwao ni Yesu Kristo.
Because their destination is Jesus Christ. That is their destination.
Hiyo ndio kufika kwao, Yesu Kristo.
Jesus Christ. That is the destination.
Hiyo ndio kufika kwao, hiyo ndio ilikuwa kinyume ya vizuizi.
Beyond the hindrance. Glory to Jesus Christ. I thank the four people.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hao watu wanne, anabarikia watu wanne kwa sababu kwa macho lao na kinyume ya mafikiri yao ni Yesu Kristo peke yake, hakuna kitu ingine kinyume ya kufikiria wao.
I bless those four people. Because they in their eyesight, at the back of their mind, it's only Jesus Christ. Nothing less than Jesus. At the back of their mind, people are many, yes.
Watu ni wengi, yes, Yesu, watu ni wengi, lakini umati ni wengi, lakini shida yetu lazima wapate suluhu.
There are many, yes. The crowd is big, yes. But our problem must be solved. Our problem today, Jesus Christ.
Shida yao leo, Yesu Kristo lazima atatoa suluhisho.
must solve our problem. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Yesu Kristo na imani.
Jesus saw their faith. Jesus saw their faith.
Yesu Kristo akaona imani yao, akaona wanamwingiza juu yule mwenye alikuwa mlemavu anakuja mbele ya Yesu.
Seeing them lowering down the paralytic person coming down before Jesus. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Jesus saw him tampering with the roof.
Yesu akamtazama na akaona kama anatokelezea juu ya paa.
So Jesus saw them tampering with the roof.
Yesu akaona wanakata paa.
And then they saw the paralytic person coming down.
Na Yesu akaona kama yule mwenye mlemavu anaingizwa chini na watu wanne, mkono manne inaingiza kwa chini ya Yesu Kristo.
By some four people lowering, some four hands lowering the body at the feet of Jesus Christ. Then Jesus showed their faith.
Na Yesu akaona imani yao.
He never showed the same faith of a person.
Angeweza kuona imani ya huyu mlemavu.
I want to tell you today that by your faith you can hold somebody to life.
Anataka kukueleza leo, kupitia imani yako utainua mtu kwa uzima.
By your faith you can hold someone back to life.
Kupitia imani yako utainua mwingine.
By your faith you can call back who is going to die.
Kupitia imani yako utaita mwenye anaenda.
You can call the dead to life again.
Unaweza ita yule mwenye anaenda.
By your faith you can deny somebody's death.
Kupitia imani yako utatoa mtu kwa kifo.
By your faith it works.
Kupitia imani yako yafanya kazi.
You can be an hindrance of death to the person.
Unaweza toa vizuizi mbele ya mtu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Jesus saw the faith of four men and he said, I've never seen such a big faith.
Yesu akaona imani kwa wale wanaume wanne, na akasema, na sijaiona imani kama hii, sijawahi ona imani kama hii.
I've never seen such a big faith. For the faith of the four, I will deliver the person.
Wakikaa pale kwa paa, na nitapata kuwa mtu.
Then he told him, rise up.
Wakamweleza, inuka, inuka, dhambi yako umesamehewa.
Your sin is forgiven. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Rise up.
Inuka, inuka, dhambi yako umesamehewa.
Your sin is forgiven. Glory to Jesus. Rise up.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Your sin is forgiven.
Inuka, dhambi yako umesamehewa.
Rise up.
Inuka, dhambi yako umesamehewa, kwa sababu dhambi yako umesamehewa.
Because your sin is forgiven. And those who are in the flesh, they were just seeing something different.
Na wale wenye bado wako kimwili walikuwa wanaona kitu tofauti.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They're saying, why is he speaking like this?
Walikuwa na hekima, walikuwa wanaonena hivyo.
Is it not blasphemy?
Ni sasa huyu ndiye ananena hivi, si hii mwenye anapinga Mungu.
Is he not blaspheming God? Where does he have these powers?
Wale wenye wako na nguvu sasa wanatoa wapi hizi nguvu?
Where does he get these powers? To forgive somebody's sins, to forgive someone's sins, and to deliver somebody, and to make someone heal.
Kusamehe mtu dhambi yake, ili asamehe mtu dhambi yake, na ili atoe mtu kwa shida, ili atoe mtu apate uponyaji.
They never understand Jesus.
Hawangeweza kusikiza Yesu, hawangeweza kusikiza
They were understanding the law. They were